Swali gani?
Mimi ni
Ehe, swali gani uko nazo leo?
unajua sasa,
Ndio. Kama unataka kuwa Muislamu naye ni free. Karibu bro. Kama unataka kuwa Islamu ni free kabisa. Bila kulipa kitu. Sio kanisa wanatuambia lipa nini Mnaingia tu pale unasoma free pia.
lakini maelezo yote si iko hapo si utaenda kusoma.
Sio yote. Kama ingine iko kwa roho yako miaka na miaka huko nazo. Unataka kuwa Muislamu lakini unajua utakuwa Muislamu aje. Sasa uniambie tu.
Salamu alaikum.
Niambie.
Nakuita tukuje tufanye dawa hutaki.
Hata siku Niambie sasa swali gani uko nazo? Wewe ni Mkristo? Sawa. Kama ni wewe Mkristo, nifundisha na mimi nikuwa Mkristo. Wao upendi nikuwa Mkristo? Upendi nikuwa Mkristo?
Huwezi taka mtu kuongea na mtu acha
Niche
Eh?
elimu yako.
Pia wewe unaweza taka huyo.
Nikuulize, mbona mtu mwingine ameniuliza aje?
Eh? Sasa kama unakataa kunifundisha niambie, jua nini mnapenda kuwa Mkristo?
Kwa nini Gold ya Waislamu wakuli?
Mnapenda mnakuwa Mkristo jua nini? Kwa sababu
Nikamwambia ni Muislamu.
Ndio tafsiri.
Si nataka answer yake nikupelekea roho wa kazi. Yaani niambia aje?
na bila kusoma kujua kama ni Kristo ni kweli au sio kweli.
Redio Maria Redio Maria anasema wakuli nguruwe. Kwa ajili ya wakuli nguruwe kuna Nabii Isa siku alikuwa pepo ndani yake akatoka ndani.
Bila kusoma kujua. Unakuwa tu hivi Mkristo tu hivi bila elimu bila nini.
Sasa huyu ni mfalme.
Ndio.
Wakatoliki.
Lakini Ukristo sio mila.
Ndio nataka hiyo answer. Wewe hujui pia?
Mila ni ya babu yetu Abrahamu.
Ni haramu, venye wanajua.
Mimi najua ni haramu.
Unaona venye wanajua
Mila ni ya babu yetu Abrahamu.
La ilaha illa Allah
Nikuonesha fasi Abrahamu ni
ni haramu.
Muhammadar Rasulullah.
Muislamu.
Sawa.
Nikuonesha.
Imeandikwa kwa Biblia na
Sawa. Nitakuonesha fasi babu yetu.
Ya nataka sasa niache niulize Sheikh akishamalizana na huko.
Niambie uko na swali? Wewe ni Muislamu sasa unaniuliza aje? Wewe ni msikitini.
Hiyo elimu sina, ndo nimeulizwa na mtu mwingine, ndo nataka kukuuliza nimpelekee majibu.
Yeye peke akuja. Mimi siwezi kuuliza. Kama uko Muislamu ingia msikitini uliza imam.
wanafanya kazi na
Mimi niko hapa kuleta watu ile wajua dini ya Islamu nafundisha Islamu, waingie ndani ya dini.
Hiyo swali ni ya kafiri ameniuliza, nataka majibu.
Sawa basi nipe.
Anauliza nini huo kafiri?
Sasa iko wapi?
Ako kwa kazi huko, kwa kazi. Anataka majibu nimkuje nayo.
Uliza imam, pardon. Mimi sema tu, uliza tu. Kama napasha kujibu ni haya nitakujibu.
Utanijibia? Aliniuliza aje? Nguruwe kwa nini inaharamishwa?
Ina
Akaniambia kuna watu wa Radio Maria hawakuli kwa ajili Nabii Isa alikuwa pepo kwa mtu akaweka ndani ya nguruwe, ndio maana wa Radio Maria Waislamu mbona wameiharamisha?
Ndio.
Wacha nikujibu.
Sasa sisi inaharamisha na Qur'an tu.
Mimi nilimwambia hivyo.
Inaharamisha na Qur'an 5:6.
anatakanga anasema umpe hizo masababu hataenda mwambie.
Ninakwambia 5:6, tafuta Qur'an 5:6.
Ona, Allah amehalalisha mnyama anafaa kukuliwa ni mnyama anachew cud na hooves zake zimegawanyika mara mbili, lakini
5:6.
Hiyo najua.
Kama ndani ya Biblia uko na kono.
ukiangalia nini
Sawa basi. Aha.
Mnayo?
Tulikuwa naongea nini?
Sawa, salama.
Sasa ndio hii mzee. Sisi tunakuwa Muislamu.
Labda yeye akuja apate majibu.
Nataka kuonesha Surat al 22 inaitwa nini ya Rabbi? Safat ni 61, Hujurat 22, tafuta 22.
Sasa nitakuja leo mjibie.
Ngapi hapa?
332
32.
Dini ya
Njia hii.
ni Hajj
Kiislamu haikuwa
22.
22 ni Hajj
Haja 78.
78.
78.
Na audhu billahi minash shaitani rajim.
No, 78 ndio.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
Na ipiganieni, sikia mzuri, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yaani inastahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye anatuchagua tuko umo bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo katika dini ya Islam hakuna mambo mazito.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Mnaona sasa mila ya baba yetu Ibrahim ndio Islamu. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Kurani hii pia mumeitwa jina hilo ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
Chagueni iki shahidi juu yake. Sawa. Ndio mnasikia mila ya na babu yetu Ibrahim ndio Islamu, sio dini nyingine.
Sio Ukristo. Ukristo sio dini. Unasikia? Ukristo ni imani ya wazungu. Mnaelewa? Na kama mnasema mnapata baba yako unapotea. Unaelewa? Nikuonesha kitu moja hapa. Kama unapata baba unapotea. Mathayo 10:34. Nenda kwa 10 10 10 10 34
10 34
34. Karibu mzee. 34.
34.
Ndiyo.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema musizani kama minakuja kuleta amani duniani.
Kuja kuleta amani duniani.
Unasikia?
La, sijakuja kuleta amani
La, anakataa kabisa. Sijakuja kuleta amani bali upanga.
bali upanga.
Kazi ya upanga nini? Kazi ya upanga nini? Kukata, kugawanya watu. Sawa?
Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye,
Twende. Kufitini mtu na babaye. Unajua maana ya kufitini? Kufitini unajua maana? Kufitini nini?
Habari
Kufitini.
fitna kwanza.
Fitna, kugawanya, kuleta zogo,
Kumfitini mtu na babaye,
Pole pole. Bado aelewa kwanza. Unajua maana ya fitna? Ni nini?
kugawana.
Fitina, kugawanya, kuleta maneno mingi mpaka mnasambazane, mugawane.
Yani
Sawa, twende.
kumfitini mtu na babaye,
Yesu anasema anakuja kufitini mtu na babaye, binti na mamaye,
binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu,
mkwe na mkwe mtu
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
nyumbani kwake. Unasikia? Adui za mtu wale mwa nyumbani wake. Yesu anasema hivi, jua nini? Juu pale fasi muko ile, hii fasi ile muko sio fasi mzuri. Yesu anakuja kuwafitini, kuleta kwa dini ya kweli. Dini ya kweli hii unajua? Dini ya Yesu unaijua?
dini ya Yesu
Dini ya Yesu unaijua?
ngoja nikuja
Luka 4:14. Hii tulisoma sasa hivi hapo. Luka 4:14. Luka. Sio nyingi. Baada ya hii ni Luka tu. 4:14. Iko hapa hapa. 4:14. Sikia.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya,
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
kando kando, naam,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
katika masinagogi yao, akotukuzwa na watu wote. Akaende Galilaya, akaende Galilaya, Nazareti, hapa alipolelewa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Karibu. Anasema anaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Kama desturi yake, yaani ni kitu amezoea, natural, imekuwa
Desturi natural, anazoea, ni tabia yake, sio hivyo? Sinagogi nini? Mama, sinagogi nini? Yeah, sinagogi nini?
Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi yake, sawa. Sinagogi nini?
kama kanisa
Kama kanisa. Mimi nasema ni soko. Tafuta hapa nyuma ya Biblia wanaandika sinagogi nini? Habari mzee? Tunakuja kusalimiana na wandugu yetu wa Kristo na dini mbalimbali. Yes. Sinagogi. Wewe soma, soma wewe peke. Sinagogi nini? Aona mzuri. Somea, msomea. Sinagogi.
Sinagogi wa Wayahudi.
Unasikia? Anasema sinagogi ni msikiti ya Wayahudi. Msikiti ya Wayahudi. Iko sawa, Wakamba wanajenga msikiti, Wakikuyu wanakuja kuingia. Wanakuwa nani? Kama Wakamba wanajenga msikiti, Wakikuyu wanakuja kuingia. Wakikuyu wanakuwa wanani? Waislamu. Na Yesu nini dini yake ni nini? Yesu ni Islamu. Jua anaingia wapi? Inakuwa desturi yake kila mara kila mara, na iko nafundisha ndani ya masinagogi, maana ndani ya msikiti. Unasikia? Karibu bro.
na wengine
Chukua pamphlets. Ni
Saa ingine mimi huwa ninakuja, yaani kama mimi ni Mkristo, huwa ninakuja hii dini, huenda ukweli uko hapa.
Muone Mkristo ndio.
Sababu gani?
Ndio.
Hakuzaliwa kwa Yesu mwenyewe,
Ndio. Patia mgongo kwa kamera.
hakuzaliwa Kenya, alizaliwa ni Egypt, ni Egypt
Ni Egypt ndio. Ndio. Sio Egypt, anakimbia ndio anakuja Egypt.
na
Lakini anazaliwa
kutoka Israel,
Palestine.
Palestina,
Palestina. Zamani ile wanaita Palestina. Ndio.
kuna history
Karibu mama. Chukua pamphlets.
ya wale watumishi
Chukua usoma. Dada.
wale mateka walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu kule Israel.
Ndio.
Ndio Moses,
Tena YouTube ipe iko hapa. Utaona jinsi unaitembea ndani ya TV. Chukua dada.
ndio Mungu mwenyewe akatuma Musa
Bro, karibu. Chukua pampers.
kuja kuwaokoa
Ndio.
nchi ya utumwa
Ndio.
kutoka Israel.
Sasa hujui Yesu sio Mkristo. Yesu amekufa miaka karibu 20 na ndio Ukristo inatoka baada yake.
Hapo ndio ninakuja nikaona
Sawa. Kama mnaisha njua kweli.
kama Egypt si ni Waislamu.
Ndio.
Haya, kutoka Egypt kuja Sudan, Sudani si bado ni Waislamu.
Waislamu ndio. Hi bro. Niaje? Tusalimiane, tuko na pamphlets hapa.
Pale Stefano alipigwa na mawe.
Patia mama. Mama chukua pamphlets. Gawa gawa soma.
Pale Stefano alipigwa na mawe pale Jebel. Hiyo mlima inaitwa Jebel.
Ndio. Ndio.
Jebel sehemu ya Sudan. Tunaona hiyo yote ni Mungu hii.
Sasa mnataka kuwa Muislamu wala mnataka nini? Niambie. Nini ndio inafanya hawezi kuwa Muislamu? Bro, niaje? Chukua pamphlets. Soma.
Ni kutojua tu, inaonekana
Tena toa hii iko pale. YouTube iko pale waingie. Karibu bro.
ni kutojua tu.
Siku gani? Siku gani? Mnasikia kitu nani? Chukua pamphlets bro. Pamphlets ya YouTube channel YouTube ya area yetu.
Lakini
Mnapasha ingia, namba ya simu pia iko pale.
maybe ni
Dada. Nini mnakimbia nini? Hapa kuna nafasi wanasema ndani ya Biblia kama leo. Karibu bro, kama uko na swali yoyote tuko tayari kujibu swali yako kama tunaweza. Kama hatuweza tunauliza imama anatuambia jibu, tunakuja kukuambia. Sasa Yesu anasema hivyo. Hii ndio mimi tunatoka hapa njia barabara hapa.
sasa ni kusoma.
Tunataka kusaidia wa ndugu yetu.
Kuna mtu anangoja hapa.
Kuna mtu anakongoja. Sawa basi, acha tuongee na brother. Brother. Niaje? Mimi ni jina langu Hussein. Ninatoka msikitini na niko Muislamu. Na wewe? Simeon. Kanisa? Anataka kanisa. Kama kuja msikitini basi. Msikiti iko wazi kwa kila mtu na kila nchi, kila fasi mnakuja mnaingia msikitini. Sio kusema ni mnachagua msikiti ndio mnaingia, hapana. Kila msikiti wanasema Allahu Akbar mnaingia. Tena Mungu ndio anatuita, anasema mkuje, mkuje. Haya ala sala, mkuja kwa sala.
Swali nauliza,
Swali uliza tu.
mtu akikufa na maisha
Mtu anakufa, haizi isha. Kama mnakufa ndio maisha ingine inaanza. Kwanza kama mnakufa inaitwa maisha ya barzakh. Barzakh ni maisha ya kaburi. Wakati mtu kama anakufa wanamupeleka, sisi tunasema bana wanakufa vile. Kitu tatu ndio itakushindikiza kaburi. Kwanza ni familia yako, mali yako na kheri yako, vitu mnaitenda mzuri hapa duniani itakushindikiza. Mnafika kaburini, mbili inarudi, moja tu ndio inabaki na wewe. Mali yako na familia wanarudi, Na kheri yako ile unatenda hapa mzuri ndio inabaki kaburi pale. Wamalaika wawili watakuja kukuuliza wewe, dini yako ni nani? Nani mtume wako ni nani? Na Mungu wako ni nani? Imeisha. Chukua ingine pale. Na mtume wako ni nani? Karibu bro.
Inasema nini?
Iko watakupatia waende kusoma. Mupe tu hata kama hakuna namba.
Hizi hazina na
Hapa tuko na channel YouTube, mnapaswa ingia pale. Unaona pia njia ya haki. Upiga hapa utaona. Unaona bro? Ndio sasa kama mutabaki hata Firaun, Musa, wote ile walikufa tangia wakati ile pale mpaka leo wako kaburini, wako na tungoja. Kama dunia imeisha, wanapiga trampeta.
Na hawa watu wanarudi.
Ndio mimi nakwambia ile, kama wanapiga trampeta, ndio sasa kila mtu atafufuka, atakuja sasa kusambwa. Watamuuliza kitu gani mnafanya kudunia? Kama mnafanya kitu mzuri, mnaabudu Mungu mmoja, mnaabudu mtume kama mtume, kama Yesu ni mtume, kama Muhammad ni mtume, ndio mnaingia paradiso. Kama ufanya mubaya sana. Lakini kama mko na maabudu Mungu ingine, hii mtaenda motoni. Hata Yesu atalaumu wote. Ndugu yangu, chukua, soma hapa kwanza. Mathayo 7.
Hello. Hey.
Mathayo 7. 7:21.
Asiku ti walai.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Taita. Unasikia Yesu? Sawa, mapenzi ya baba yangu ni nini? Kuabudu Mungu peke, sio kuabudu kitu ingine. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa na kwa
Wanani wanafanya nabii? Pepo ndio wa lako kunafanya muujiza.
jina lako kufanya miujiza mingi?
Unasikia?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Maovu. Unaona? Yesu atawaambia vile. Wende 15, 15:7. Unaona? Yesu atawafukuza. Juu Yesu anasema fanya mapenzi ya baba yangu, sio yangu. Sikia hii sasa 7. 7.
15:7.
Ndio.
Enyi wanafiki, sema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Enyi wanafiki. Ndio, taratibu. Ndio. Ila mioyo yao wanaabudu kwa ila mioyo yao iko mbali na mimi. Wananiabudu kwa mdomo tu,
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao wananiabudu bure, hizo ya binadamu. Sikia, Yesu atawakana, atawafukuza juu wewe wako naabudu Yesu. Mtu kuabudu ni Mungu, kuabudu Mungu peke yake. Yohana 17:3. Yohana 17:3, 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huyu
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Bro, hapa maneno ya Yesu. Yesu anasema waabudu peke yake, sio kuabudu kitu ingine, kuabudu Yesu. Yesu ni mtume. Hapa kama tunamaliza hapa, hapana, Muhammad ni mtume ile wanamtuma kwa dunia yote kwa kila mtu, lakini Yesu wanamtuma tu kwa wana wa Israeli. Hapa tufungua hapa Matendo ya Mitume,
Yesu alikuja bure kwa Wakristo na Waislamu. Mtume akakuja kwa dunia nzima kwa walio Wakristo na wasio Wakristo.
tutasoma sasa hivi 13:23, 23. Sikia Yesu hapa na nitakufungulia mama.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiria watu wote wa Israeli
Ndio. Basi, yani Yesu iko mtabiri ya Yohana kwa wana wa Israeli.
habari za
Sawa, twende kwa Muhammad. Fungua hapa
Sasa
safa Saba 20 na 61. Acha tuende tu 61 ndio kuja kujua Muhammad ni nani kwanza. Yesu anasema nini jua 20 na 7 61. Hapa Saba
Mtu wa mbali ameingia mbele yake.
61. 61. 61. 61 6.
Aya 6.
Aya 6.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam
Sikia hii kitu Isa, Nabii Isa iko nasema bin Maryam. Yesu ndio iko nasema Nabii Isa. Twende.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, kuja hapa mimi, kuja hapa.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Isa anawaambia wana Israeli, mimi ni mtume ya Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Ndiyo. Mnasikia? Anakuja kutoa habari njema ya mtume atakuja nyuma yake.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ahmad au wote jina hii ni moja.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio. Ndio.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndio. Nzuri. Unaona?
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Huu ni udanganyifu dhahiri. Unasikia? Isa anatabiri Muhammad hapa. Hapa acha tuende kwa Muhammad alitumwa aje. 25 25. Hii ndio tunapatiaka watu hawajua dini mzuri. Nitakupatia Muhammad, utasoma ya Muhammad pia. Kitabu ya Muhammad iko. Salamu alaykum ya Sheikh. 25. Hata nitaangalia hii. Ngoja nikupatia kitabu ingine uende kusoma. Hata Qur'an. Kusoma juu itakusaidia. Qur'an ile sio kama Biblia. Miaka leo karibu 1400 na haibadilishwe. Hii ndio Arabu. Kiarabu inaanza hapa kuende hapa. Kizungu inaanza hapa kuende hapa. Sawa? Hachukua ingine. Chukua. Hii ni ya Muhammad sasa. Hata kuchukua namba yako pia. Haiko kabla vile namba yako iko pale. Chukua hii, hii ni mzima. Aiwa.
Nipe pia mimi wa Muhammad
Hii yako ndio Muhammad ile imeisha, lakini nitatafuta inshallah.
kama ile huyo.
I'm one of Jehovah's Witnesses.
Jehovah Witness.
Yeah.
Oh, mara ya kwanza mimi napata Jehovah Witness. Niko na swali nataka kuuliza.
Uliza.
Kabisa. Sogea hapa kwanza, juu pale ni barabara. Juu ya Biblia.
Uende ukanichukua ukaniweka mitandaoni, lakini
Sio oh, sikochukua, mimi nachukua mimi tu. Sogea hapa, sogea hapa. Mimi nataka kuuliza, jua nini Biblia yenu iko tofauti kidogo na Biblia nyingine?
haiko tofauti. Biblia yetu iko ni ile tu, ni ile ile tu.
Kweli?
Ama ni jambo gani?
Juu sipataka wa Jehova ndio mimi naacha nyumbani. Hii Biblia ile. Marko 10, Marko 9, Marko 11, 10, 11, 12 haiko ndani ya Biblia yenu.
Oh, unajua kwa nini?
Jua nini?
Katika tafsiri za kale kuna mistari ya hiyo Marko yenye haiko, yenye si ni yenye nazungumzia.
Njoo mnaitoa.
Eh?
Njoo mnaitoa.
Katika zile tafsiri za mbeleni ama katika the original writer
Mike, leta Mike, Mike.
hiyo haiko.
Sasa tufundishe Jehovah's Witness, mnaabudu nani pale?
Sisi tunaabudu Mungu.
Mungu peke yake. Na Yesu ni nani kwenu?
Yesu ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza.
Aya, Yesu tena mwana wa Mungu.
Na kwani si ni Biblia yenyewe inasema?
Biblia yenu inaandikwa mwana wa Mungu.
Sio Biblia yenu, hata yako.
Hapana, hii yangu andika hivyo. Kuna mtu anauliza Yesu. Baba kuja hapa kwanza, Isaka, nani?
Hebu soma, fungua John 3:16.
Hassan, kuna John, kwa maana jinsi hii
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Lakini sitaki
sikochukua sisi tu, tunachukuaga sisi tu.
Sisi wenyewe.
Unasikia? Sasa fasilia, sikia. Mnataka kusema nini?
ndio sasa nakwambia uisome.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever
John anasema hii tuko nayo kwa kichwa.
Simama hapo tu, simama hapo tu, simama hapo.
believes in him shall not perish but have eternal life.
Kama imesema si ndio sasa nilikuwa najibu huyu kama
Bon.
Aya,
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Mungu.
Ama hii andiko wewe umeelewa aje?
Sasa 3:16.
acha tukusomee Biblia.
Sasa mambo huko nasema ile haisema jua Yesu.
Soma hiyo.
Wanasema soma 3:16. Chini hapa kidogo. Soma taratibu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Jinsi hii Mungu alipenda Mwenyezi akaitoa mwanao pekee ile amwamini asi bali na uzima ya milele.
Sasa nimekujibu ama sijakujibu?
Sawa.
Ulikuwa umeniuliza, ulikuwa
Haunijibu, haunijibu,
Hebu fungulie uzima wa
umeniuliza.
haunijibu, haunijibu.
milele ni nini?
Sikia nikwambia, nikuonesha kitu moja hapa. Shika fasi ile. Shika, nikuonesha fasi ile wanasema huyu. Mnasikia? Matendo ya Mitume 13 iko wapi? Matendo ya Mitume.
Siko huko nyuma, Matendo ya Mitume.
Hii nini?
Hii ni Yohana Mtakatifu.
Baada yake tu 13 Mitume 13.
Ndio hii Matendo ya
Sikia hii kwanza utaona.
ndio hii.
13:23. Sikia hii bro, sikia. Atasema nini? Sikia hii. 23.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mtu huyo unasikia aletea Waisraeli kozi, yaani Yesu. Hapa wanasema jina yake kama alivyoahidi. Hapa wanasema ndani ya Biblia kuna watoto ngapi?
Watoto aje?
Watoto wa Mungu. Huu unasema mtoto yake ya pekee. Minapasha kukotolea mtoto 10 ya Mungu. Mtoto ya kwanza Israeli ni mtoto yangu ya kwanza.
Sio Israeli. Hebu soma John 17. Ye uone vile Yesu mwenyewe yeye anajieleza yeye mwenyewe.
Lakini hapa sio Yesu.
John 17 verse 3.
Hebu soma hiyo.
Hiyo Simali anasema, oh, John fungua.
John ndo hapa.
John 17 verse 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Lele ndo huyu wewe pekee uliyemtuma.
Na sasa
Hapa ni mtume, yako tofauti na hii pale.
Hapo kuna mahali amesema ni mtoto. Kuna mahali amesema ni mtoto wake.
Hapa asema mtoto.
hata hebu nikuonyeshe andiko tu.
Hata tuanzie tu hapa mwanzo tusome.
Acha asoma, acha asoma.
Soma tu uelewe.
Hapa wanasema Yesu mtume, sio kitu ingine.
Soma uelewe. Sisi hata tujasoma kwa Qurani, Biblia tu.
Sawa? Biblia tu.
Sawa.
Na hata sisi tumehifadhi hata kukushinda na si kitabu yetu.
Sawa sawa.
Tafuta tafuta tu utambia.
Sawa sawa. Ngoja tu nikuonyeshe.
Tutangoja, fanya tu taratibu tu.
Fasbir sabran jamila.
Sasa. Hebu sikiza hiyo. Hebu sikiza hiyo
No,
Adhana ndo hiyo.
Najaribu kukuonyesha.
imeisha bro.
Hebu soma hiyo andiko.
Kama hii wanatoa hii mambo yote inashimama.
Gani?
Asanti, tutapatana siku ingine.
Tutapatana inshallah.
Sunday inakuja tuko hapa. Asante sana, jazakumullahu khair.
Khair.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.